Ya, tumeweza kuona misimu ya hivi karibuni wachezaji wengi kutoka nje ya nchi ndio wanaongoza kufunga mabao hapa katika ligi yetu ya bara. Mfano msimu uliomalizika alikuwa ni Kagere, lakini msimu huu pia ni Kagere. Unaweza kuona kwamba mwenzetu ama wenzetu mara nyingi wanajituma sana kuliko nyota yetu ya Tanzania. Lakini cha pili kuaminiwa. Mfano timu kubwa Simba, Yanga, Azam ndio timu kubwa ama ndio icon ya nchi, lakini mara nyingi wanaleta nyota kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Mfano Kagere, unaweza kuona pale Yanga Molinga, unaweza kuona pale Azam Obrey Chora Chirwa na wengine kibao. Lakini kwa Bongo hapa sio kwa maana hawawezi kufanya. Mfano Lipuli, Pononga yeye mfungaji bora kwenye timu yao ya Lipuli. Ukiangalia timu ya soka ya Kagera Sukari, kuna nyota kama Yusuf Mhilu naye ni mfungaji bora kwenye timu yake ya Kagera Sugar. Lakini inapokuja swala zima la kupambana kuna changamoto kubwa sana. Tatizo la wazawa mara nyingi kwanza hawaaminiwi na timu hizi kubwa, na wakiaminiwa mara nyingi wanakuwa kama hawaperform vizuri. Mfano ama wanakuwa wanabweteka, wanaridhika. Mhilu alivyokuwa Yanga hakuwa anafanya vizuri sana, lakini kaenda Kagera anafunga. Je, unajiuliza, je, Mhilu angekupo Yanga leo ingekuwaje? Ama Pononga alikuwa Yanga Afrika alishindwa pale kuperform vizuri, kaenda Lipuli anafunga. Lakini wanakuja nyota kama kina Kagere, nyota kama kina Molinga. Molinga japokuwa Yanga Afrika aaminiwi sana, lakini ndio mfungaji anaongoza kufunga mabao mengi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa changamoto ni nyota wetu, kwanza hawajitumi ipasavyo, lakini pia timu kubwa Simba na Yanga na Azam zinaangalia nyota wengi kutoka nje ya nchi kwa nafasi ya ufungaji.
Kusajili wachezaji wa kigeni inatumia fedha nyingi sana. Kwa hiyo hata wale wachezaji wakija katika kucheza katika timu lazima wataweka performance kubwa sana, akiangalia kiwango ambacho pia wamesajiliwa na kiwango ambacho wanalipwa. Kwa hiyo hatokuja kuperform vibaya, tofauti na wachezaji wa ndani wanakuwa wamelizika of course, lakini pia vile vile wanakuwa kujituma kwao ni ngumu sana. Ndio maana ukiangalia katika timu ya taifa hawezi kujituma, lakini ukiangalia kama kina Kagere, wachezaji ambao wanatoka nje wakija huku wana perform vizuri, lakini ukiangalia kwenye timu zao za taifa hata wenyewe kina Kagere wana perform vibaya. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni ndio wanaleta motisha kubwa sana katika timu na kujituma zaidi.